Mpendwa msikilizaji, tukiwa kwenye kipindi Sauti ya Uamsho 91.1, Mchungaji Gabriel Sulle wa kanisa la TAG PRC, na nimekuja na ushuhuda mkubwa ambao Yesu ameutenda pale PRC wa mtu aliyekombolewa kutoka katika vifungo vya giza. Huyu dada ni wakati nahubiri redioni siku ya Alhamisi, akawa anashuhudia kwamba alitapika kule nyumbani, lakini mimi sikufahamu. Alikuja kanisani siku ya leo Jumapili, lakini alitapika vitu vingi sana, na baadaye tukamuuliza alikuwa na tatizo gani, lakini unaweza ukamsikiliza mwenyewe. Anaitwa Neema Yusto na ametokea Bashnet. Unaweza ukasikiliza namna ambavyo ameteseka, ameenda makanisa mbalimbali kuombewa, hospitali mbalimbali kutibiwa, hakupata nafuu yoyote, kaendelea kuteseka, lakini leo Yesu amemponya. Naomba tumsikilize.
Asante ndugu msikilizaji unayenisikia kwa muda huu, mimi kwa majina naitwa Neema Yusto na nimepitia changamoto ndefu. Changamoto hii imenianza mwaka 2019. Nilikuwa na tatizo la koo, na ili tatizo nimehangaika kwenye makanisa, nimehangaika kwenye maombi, nimehangaika hospitali, nimetibiwa mahospitali, lakini ugonjwa haukuonekana. Ila baada ya hapo nikaingia kwenye maombi. Hayo maombi yamenisaidia. Lakini kwa sasa tangia nimekuja kwenye madhabahu ya kanisa la Revival Center, namshukuru Mungu, tangia Jumapili iliyopita nimeingia hapa na nimefanyiwa huduma, na namshukuru Mungu tangia siku hiyo nimetapika vitu vya ajabu, koo lilikuwa linanikereketa, na nilivyoenda kwenye matibabu sasa nikawa naambiwa hakuna tatizo, vyombo vinaonesha negative, maana yake hamna tatizo lolote. Lakini mimi ndani mwangu nilikuwa naumwa sana. Nimeenda hospitali ya Dareda Mission, nimechunguzwa, hakuna tatizo. Baada ya hapo nikaitwa na kakaangu Zephania Yusto ambaye yuko Dodoma. Nikaenda Dodoma, nikafunga safari mwezi wa pili mwaka jana. Nikaenda Dodoma. Kufika Dodoma nikapelekwa kwenye hospitali. Kufikishwa hospitali nikapimwa, hakuna ugonjwa ulioonekana. Nako ni hivyo hivyo, vyombo vimeandika negative. Lakini baada ya hapo nikarudi Manyara Babati. Nilivyorudi Manyara Babati nikafikia hapa kwa dadangu ambaye ni mwalimu Joyce Yusto Dodi ambaye yuko hapa shule ya msingi Bambai. Baada ya hapo dadangu akanipatia watumishi huko mjini. Nilivyokuja kwenye huu mtaa wa Korongo Mbili, nikaja kwenye huduma hii ya Radio Revival siku ya Jumapili iliyopita. Sasa nikafanyiwa maombi hapa Revival. Nimekuja siku ya Jumapili na nilikuwa nahitaji sana, ilikuwa ni kiu yangu ya mimi kufika hapa. Lakini nilipofika hapa sasa siku ya Jumapili ambayo ni siku ya ibada ya kawaida, walivyoita wagonjwa, kwa vile mimi nilikuwa nimeteseka kwa muda mrefu, nilivyotoka mbele sasa kuombewa, nikaanguka, nikaendelea kuombewa, nikatapika vitu vya ajabu. Kilichonifanya niwatembelee ni kuwasikia kwenye redio, kuwa nawafuatilia maombi ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Gabriel Sulle akiwa redioni, najiunga maanisha na maombi yake mara kwa mara. Na kuna siku aliniombea kwenye redio, japo yeye alikuwa hajui, lakini mimi nimejiungamanisha na maombi ya siku ya Alhamisi. Nikatapika, kifua kilikuwa kimebana siku hiyo, nilikuwa naumwa sana kifua, kifua kimebana. Na nilivyofanyiwa maombi sasa, mchungaji akasema kila mtu ashike panapouma. Mimi nikashika kifua changu, nikafanyiwa maombi. Baada ya hapo nikaanza kutapika, nikatapika vitu vya ajabu sana. Nilitapika vitu ambavyo ni vichungu na vitu kama mlenda mlenda hivi, alafu ni vitu ambavyo vilikuwa ni vichungu kwa kweli mdomoni, yani nilikuwa vichungu kabisa. Nikawa najihisi kwamba hii itakuwa ni sumu inatoka tumboni inaniachia.
Jinsi nilivyoona nimefunguka, nikajua kabisa kwamba ilikuwa ni sumu iko tumboni bila mimi kujua, lakini sasa hivi nimeitapika imetoka. Siku ya Jumapili iliyopita niliamua kuja kwenye madhabahu ya Radio Revival, kwenye madhabahu ya Revival, na baada ya kufika hapa sasa nikafanyiwa maombi, na baada ya kufanyiwa maombi pia nilitapika. Baada ya kutapika sasa hayo matapishi, nikajihisi kufunguliwa kabisa. Nilipojihisi kufunguliwa kabisa, mwili wangu ukawa mwepesi, nikaenda nyumbani nikiwa na amani. Baada ya hapo nikaendelea na maombi huko huko nyumbani niliko. Siku ya Ijumaa nikaendelea kutapika tena. Nikatapika vitu vichungu vyenye rangi ya orange. Nilivyotapika hizo vitu nikasema Jumapili lazima nirudi tena kwenye madhabahu ya Revival. Jumapili iliyopita nilivyotoka pale mbele ilikuwa ni kuombewa tatizo la miguu. Miguu ilivimba kwa sababu baada ya kupona koo miguu ilivimba. Miguu yalivyovimba, mikono pia yalikuwa yanakakamaa, vidole vya mikono yanakakamaa, alafu vitu kama shoti vya umeme vilikuwa vinapita kutoka kwenye mabega mpaka kwenye vidole vya mikono. Hasa Jumapili nilivyokuwa nafanyiwa maombi, nikaona hizo vitu vinaachia na hayo maumivu yalikuwa yanaachia. Na baada ya kutapika sasa nikawa mzima. Leo nilivyoombewa niliendelea kutapika, ni kama ile sumu haikuisha sana, nikaendelea kutapika hiyo sumu, na leo nahisi nimetapika sana kwa sababu nimeachiliwa kabisa. Vitu vilivyokuwa vinabana kwenye kifua, vitu maumivu kwenye mikono yameendelea kuachia. Ninamshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea. Pia na washauri watu wengine, kama una tatizo lolote, njoo Revival uombewe, Yesu atakuponya. Mungu mwenye nguvu yuko mahali hapa. Na mshukuru Mungu kwa vifungo vilivyoniachia. Pia nawaambia watu wamwamini Kristo, wamtegemee Yesu, yeye ndo mwenye uweza. Kama mimi nimehangaika kwenye makanisa, nimehangaika mahospitali, sikufanikiwa, lakini Mungu mwenye uweza ameniponya kwenye Radio Revival. Ninakushauri ya kwamba uje kwenye madhabahu haya, Yesu atakuponya kama alivyoniponya mimi ambaye nimehangaika kwa muda mrefu. Amenitetea, amenisaidia na ameniponya pia. Sasa hivi niko huru, nimefunguliwa na Yesu Kristo.
Amen.
Msikilizaji wa 91.1, nadhani umemsikiliza vizuri Neema Yusto jinsi alivyoteseka na tatizo la koo na tumbo kwa muda mrefu. Akahangaika, akaenda hospitali mbalimbali, akaombewa kwenye makanisa mbalimbali, amefanya kila linalowezekana kupigania maisha yake, lakini haikuwezekana. Siku alipokuja hapa TAG PRC akafunguliwa na Bwana Yesu, na kama ulivyosikia alitapika vitu vingi, akafunguliwa hata vile ambavyo vilikuwa vinakamata miguu yake vikafunguliwa, na vile ambavyo pia vinatembea kwenye mikono vikaondoka. Huyu ni Yesu anayetenda. Kwa hiyo popote ulipo usikae na shida. Hizi shuhuda tunaziweka ili wenye matatizo ya aina hii wasikae na matatizo, waje kwa Yesu, wataponywa pale TAG PRC, kanisa linalopatikana Korongo 2 karibu na Open University. Inapatikana pale, na huduma zetu zinafanyika kila siku, tupo kila siku, ila ratiba tutawatajia baadaye. Lakini ukienda YouTube utakuta shuhuda kama hizi ziko nyingi kwa jina la Gabriel Sulle au TAG PRC. Ukiandika Gabriel Sulle utaona shuhuda nyingi ya watu ambao wametendewa na Bwana Yesu. Na Facebook kwa jina la Gabriel Sulle utaona shuhuda nyingi ambazo Yesu amezitenda. Kwa hiyo usiteseke, njoo PRC utakutana na Yesu mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Asante sana.